Na mtazamaji, wimbi la ghadhabu limetanda katika eneo la Maragua baada ya wanawake watatu kukamatwa kwa kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu kukithiri kwa ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Na wanawake hao ni Ejaida Wairimu, Lucy Murage na Nancy Njoki. Walizuiliwa na polisi kwa madai ya kujadili masuala mbalimbali yanayoathiri jamii ya eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kupatikana kwa mwili wa mtu ambaye hakujulikana katika shamba la mahindi, mauaji ya mtoto mdogo, unyanyasaji wa kijinsia, utumizi wa dawa za kulevya na vitendo vingine vya uhalifu. Licha ya kuongezeka kwa malalamiko ya wananchi, naibu kamishna wa kaunti ya Maragua Gitonga Murungi alikanusha kukamatwa kwa watu hao rasmi, akisema kuwa wanawake hao waliitwa tu na polisi ili kusaidia katika uchunguzi.
We decided as a sub-county security committee to invite them to the police station so that they can shed more light, so that at least they can assist us to identify the victim to enable us now follow up the matter. That was the reason why we invited those people, not for any other reason. And immediately we were done with them, we released them to go back home to their families as we now continue pursuing the matter.